Kuhesabiwa, tuko tayari wananchi wote kuhesabiwa, tuko tayari wananchi wote kuhesabiwa, tuko tayari wananchi wote kuhesabiwa.
Haya, tupige makofi, tupige makofi, tupige makofi. Kama upo tayari kuhesabiwa, piga makofi hapo ulipo. Ah, twende wewe. Ah, wewe. Safi kabisa. Piga vigelegele kwao tafadhali. Bado mheshimiwa hajaona bado, hajaona bado.
Wote tujitokeze kuhesabiwa. 23 mwezi wa 8 zoezi la Sensa.
Wow. Piga makofi mengi na vigelegele kwao.
Sensa ya watu na makazi ni muhimu kwa maendeleo yetu wananchi.
Jiandae kuhesabiwa siku ya Jumanne tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Sensa oye!
Jimbo la Kavuu, Mheshimiwa Mbunge, tuambie mko wangapi? Unakuta unababaika. Oh, tulikuwa 105, sasa mko wangapi? Jibu ni kesho kutwa. Tujitokeze kwa wingi, wala tusichenge chenge, tuwafufue na wale ambao tunawafungia mle ndani. Msiwafiche wale walemavu wenye matatizo ambayo tunataka tuyajue ili tuweze kuwasaidia na serikali iweze kuwasaidia.
Niwahakikishie kwamba maandalizi kuhusu zoezi hili yamekamilika kwa asilimia zaidi ya 98 ndani ya mkoa wa Katavi. Na kwa hiyo tunasubiri tu siku ifike na sensa ifanyike. Nimeona bango lenu pale linasema tuko tayari kuhesabiwa, hilo hapo. Mpimbwe DC tupo tayari kuhesabiwa, leteni sensa. Maana yake ni kwamba hata kama tukitaka kuhesabu leo tunahesabu, si ndio?
Ndio.
Yaani hata kama tunataka kuanzia hapa hapa, tunaanza hapa hapa tunahesabu, si ndio?
Ndio.
Jipigeni makofi kwa kweli, ile bango linasema vizuri sana. Lakini niwaombe viongozi wa ngazi zote, viongozi wa dini, viongozi wa mila, viongozi wa serikali, wa kuchaguliwa, wa kuteuliwa, wa kuajiriwa, wote kabisa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa vyama vingine, viongozi wa makundi mbalimbali. Tunayo makundi maalum kama vile maafisa usafirishaji wa bodaboda, maafisa usafirishaji wa bajaji, tuna wajasiriamali wetu ambao kwa jina lingine tunawaita machinga. Wote hao kabisa, kila mmoja ahakikishe jirani yake, mteja wake, abiria wake, ndugu yake, familia yake anapata ujumbe kuhusu sensa, anajiandaa kuhesabiwa. Na tarehe 23 mwezi wa 8 ikifika siku ya Jumanne kesho kutwa, kila mmoja anahesabiwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Wabunge kwa sasa tunababaika sana kutoa namba ya wakazi wetu. Sisi halmashauri ya Mpimbwe kwa sensa ya 2012 tulikuwa 105,000. Sasa 105,000 kila kata ni wastani wa watu 11,000. Leo hii hapa Maji Moto tu tuko mbali sana. Taarifa za serikali wanasomeka hawapo. Kwa ukienda kwenye kuomba msaada wa maendeleo kwenye jimbo, shida kubwa ukiulizwa mko wangapi, unataja ya mwaka 2012. Kwa hiyo jambo hili kwetu kwa sasa limefika wakati mwafaka, tutawatambua wote na itatusaidia sana katika mipango, kwanza kuanzia ngazi ya vijiji, jimbo mpaka taifa zima. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zoezi hili ni muhimu sana sana kwa maendeleo ya nchi yetu, na hasa kwa mikoa kama hii ya kwetu ambayo inachipukia kiuchumi. Tunafanya makadirio ambayo ni madogo ya kugawana kakeki kale bila kuwa na uhakika tuko wangapi. Siku ya kuhesabiwa ni tarehe 23. Tarehe 23 kuanzia saa 6 za usiku tunapogeuza siku, Zoezi hili linaenda kuanza, haliwezi kuishia tarehe 23 kwa wale ambao hawatafikiwa na maafisa wetu. Msianze kusafiri safiri kabla namba yako haijaingia kwenye kitabu chetu. Hakikisha hata kama unaondoka, acha kumbukumbu kwenye familia yako ili tujue mko wangapi katika ule mji, ili mbunge ajue akitoka hapa kwenda kusema, aseme kwa uhakika kwamba ana watu wangapi jimboni kwake. Mimi na nyinyi tuko tayari kuhesabiwa. Mimi na nyinyi tuko tayari kuhesabiwa.